Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu apewe sifa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana ndugu wapendwa, ndugu kaka na dada, katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa kwenye chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Kabla hatujaendelea, tupige magoti tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako ambao Bwana unaendelea kuonyesha kwetu. Tunakupa sifa na utukufu katika masaa haya Bwana, tunapokwenda kujifunza neno lako kupitia mtumishi wako. Tunaomba neno hili likatuandae kwa ajili ya uzima wa milele, likatutakase, likatubadilishe ili tufanane na wewe, maana tunaendelea kujitakasa katika jina lako Yesu, amin. Karibu tena mpendwa, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Karibu tena ili kwamba tuendelee kujifunza, na kuangalia maandiko ya nasemaje, na kuangalia maandiko yanasemaje. Leo tutaangalia somo linalosema athari za Ukristo wa tabia ya mwilini. Athari za Ukristo wa tabia ya mwilini ndiyo somo letu katika siku ya leo, athari za tabia ya Ukristo wa mwilini. Ukristo tulio nao leo, watu wengi wanajifanya kuwa ni Wakristo, lakini Ukristo wa tabia ya mwilini ndiyo Ukristo ulioenea katika vikundi vingi vya kidini. Tunazungukwa na kundi kubwa la watu ambao wana mfano wa utauwa. Tunazungukwa na kundi kubwa la watu ambao wana mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Yaani wana mfano wa utauwa, wana mfano wa utakatifu lakini wakikana nguvu zake. Sasa leo tunaangalia Ukristo huo wa tabia ya mwilini kama nilivyokuambia, yani athari za Ukristo wa tabia ya mwilini kama nilivyokuambia. Sasa madhara ya Ukristo wa tabia ya mwilini kwa mtu mmoja mmoja tayari yameelekezwa kwa kiasi fulani katika Biblia. Baadhi ya madhara yanasema yanajieleza yenyewe kama ifuatavyo. Tunakwenda kuangalia hali ya Ukristo tulio nao. Ukristo tulio nao leo tunakwenda kuangalia Yaani watu ambao wana mfano wa utauwa, watu ambao wana mfano wa utakatifu, lakini wakikana nguvu zake. Sasa lazima tujue kwamba Ukristo wa tabia ya mwilini una athari nyingi sana. Yaani tunapoteza mengi sana ni kwa sababu ya Ukristo huo wa tabia ya mwilini, Ukristo ambao hauna matokeo mazuri, Ukristo ambao una matokeo hasi, una matokeo hasi. Sasa Ukristo wa matokeo hasi maana yake hutapata faida yoyote katika Ukristo huo wa matokeo hasi. Naomba nisome katika kitabu cha Timotheo wa pili, nitaanzia katika fungu la kwanza. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suruhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Wenye mfano wa utauwa. Sasa huu Ukristo wa tabia ya mwilini ni Ukristo ambao Wakristo hao wana mfano wa utauwa. Yaani unakuta ni Mkristo lakini ana mfano wa utakatifu. Kiingereza amesema having a form of godliness but denying the power thereof, from such turn away. Anasema wana mfano wa utakatifu, wana mfano wa utawa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao anasema tujiepushe nao. Hao nao anasema tujiepushe nao. Kwa hivyo utaangalia kabisa Ukristo wa tabia ya mwilini ni Ukristo ambao unakuta ni Ukristo wa kujifanya, yaani kwamba mimi ni Mkristo, Mimi ni Mkristo, lakini unakuta Ukristo alionao hauna ishara zinazoonyesha kwamba ametakaswa na Roho wa Kristo, ametakaswa na Roho wa Kristo. Sasa katika kitabu cha Wakorinto wa pili 10:3 Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Fungu la 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa utaona huyu Paulo alikuwa anaukwepa Ukristo wa tabia ya mwilini. Alikuwa anaukwepa Ukristo wa tabia ya mwilini. Yeye alikuwa ni Mkristo sawa, mwili anao, ni kweli. Miili yetu ni dhaifu. Miili yetu ni dhaifu. Lakini moyo uko radhi. Moyo uko radhi kabisa, lakini miili yetu ni dhaifu, lakini roho zetu ziko hai. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 26:41 anasema, kuna kauli anasema, lakini mwili ni dhaifu, but the flesh is weak. Lakini ukisoma pia Marko 14:38 anasema the spirit truly is ready, the spirit truly is ready, but the flesh is weak. Yani miili yetu, flesh, our flesh is weak. Yani miili yetu ni dhaifu katika habari ya kumtafuta Mungu, miili yetu. Kwa hivyo tuna Ukristo ambao tabia yake ni ya kimwili, Ukristo wenye tabia ya mwili. Sasa Ninaenda kuelezea athari za huo Ukristo sasa wa tabia ya mwilini. Athari za Ukristo wa tabia ya mwilini. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:3 anasema si watu wa tabia ya mwili ninyi tena. Sema mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa hiyo Paulo alikuwa na waasa wa Korinto, amewaasa wa Korinto kwamba sisi sio tena watu wa tabia ya mwilini, bali wa tabia ya kiroho. Kwa hivyo Mkristo wa tabia ya mwilini hutenda wakati mwingine kama mtu wa tabia ya asili. Paulo anasema si watu wa tabia ya mwilini ninyi tena, mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kwa hiyo lengo kubwa hapa ni kuangalia kwamba tutakapoendelea kuenenda kwa jinsi ya kibinadamu tukasahau kwamba sisi ni watu ambao tunatakiwa tuongozwe na Roho. Mkristo wa kiroho anapata utimilifu wa Mungu. Mkristo wa kiroho anapata utimilifu wa Mungu. Lakini huyu Mkristo wa tabia ya mwilini haokolewi katika hili. Upendo wa Mungu, upendo ule wa agape, haumo ndani ya mtu huyo. Upendo wa kujikana nafsi haumo kwa Mkristo wa tabia ya mwilini. Huyu Mkristo wa tabia ya mwilini hajatiwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho wa Kristo hayumo ndani yake. Yaani Mkristo wa tabia ya mwilini atahubiri uungu vizuri. Mkristo wa tabia ya mwilini atahubiri kilio kikuu vizuri. Mkristo wa tabia ya mwilini atahubiri vizuri kabisa kama vile mbingu zinashuka. Lakini hajatiwa nguvu kupitia uweza wa Roho Mtakatifu. Mkristo tabia ya mwilini, Kristo hayumo ndani ya mtu huyu. Yaani Kristo hayumo ndani yake. Mkristo wa tabia ya mwilini, Kristo hayumo ndani yake. Na hapa nitakuonyesha fungu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:24. Ndiyo, waraka wa kwanza wa Yohana 3:24. Tunaangalia Mkristo wa tabia ya mwilini. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaangalia Ukristo wa tabia ya mwilini. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24, Biblia inasema nao wale, ngoja kidogo hapa, samahani mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni waraka wa kwanza wa Yohana 3 fungu la 24. Ndiyo, anasema hivi, naye azishikae amri zake hukaa ndani yake yeye naye ndani yake. Na katika hii tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Yaani amri za Mungu zinapokuwa zinashikwa, yaani Kristo anakuwa ndani ya mtu. Sasa hawa Wakristo wa tabia ya mwilini wao sio watendaji wa neno, ni wasikilizaji tu. Lakini pia anaendelea kusema Mkristo wa tabia ya mwilini hajapokea nguvu ya kushuhudia kwa ajili ya Kristo. Utashuhudia nini wakati wewe ni Mkristo wa tabia ya mwilini? Mkristo wa tabia ya mwilini ni Mkristo ambaye ni vigumu kupokea maonyo. Hawa Wakristo wa tabia ya mwilini, Wakristo ambao hawana uzima wa Kristo ndani yao, ni vigumu kupokea maonyo. Ha? Maisha yao ya maombi hayajakamilika. Mtu huyu ana uwezo wa kibinadamu tu wa kusamehe na kutokuwa na kinyongo. Yaani hiyo ndiyo hali ambayo unaiona ama tumeiona kwa Wakristo hawa wa tabia ya mwilini. Sasa tunaenda kuangalia hizo athari zake. Ukristo wa tabia ya mwilini ni sehemu ya madharia kwa maisha ya Mkristo ambaye hafungwi na kanuni za kimaadili. Watu wa kutokujua hujaribu wakiwa na nia njema kufanya kile wasiweza kuifanya. Je, sisi kwa kutokufahamu au kwa sababu nyingine tumeweka mfano kwa watoto wetu na vijana wadogo wa Ukristo wa tabia ya mwilini, matokeo yake yamekuwaje? Kwa hivyo utagundua kabisa Tunahitaji kujua kwamba sisi tupo upande gani. Sisi tupo upande gani? Ama mimi na wewe huko tuko upande gani katika hili? Tuko upande gani katika hili? Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Wakristo wa tabia ya mwilini kwanza, wao kazi yao huwa wanapenda sana kuwa, yani wanapenda sana kuwa vipaumbele katika mambo mengi, lakini kumbe ni katika mwili, si katika roho. Ni katika mwili, si katika roho. Yani anasema kwamba ni watu ambao wana mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Sasa chanzo cha tatizo hili ni ukosefu wa muungano na Yesu. Chanzo cha Ukristo wa tabia ya mwilini ni Ukristo ambao hauna muungano wa kweli na Yesu Kristo. Katika Yohana 15, ukisoma Yohana 15:1 hadi 5 utakuta kuna maneno pia yamezungumzwa hapo katika Yohana 15 Yohana 15 utakuta maneno haya yamezungumzwa hapo. Anasema hapo mwanzo, samahani ndugu msikilizaji, Yohana 15 fungu la kwanza anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Tumekwisha kuambiwa kwamba pasipo Yesu Kristo sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Sasa huu Kristo tabia ya mwili unajitegemea, hautaki kuwa na muunganiko halisi na Kristo, na ndiyo Ukristo tulionao sasa. Uingie katika matengenezo, uingie katika SDA. Ukristo huu wa tabia ya mwilini umetanda katika ulimwengu huu, na hawa watu usitegemee wanaokolewa. Ndio maana Yesu akasema kwamba ndio maana Yesu akatamka maneno haya mazito. Nilikuwa nikiyatafakari haya maneno, nilikuwa nikiyatafakari yakawa yananitetemesha kweli. Angalia katika kitabu kile cha Kitabu cha Injili kuna maneno hapa ambayo yanajaribu kutuweka wazi namna ambavyo itakuwa ni hasara kwa hao Wakristo wa tabia ya mwilini. Wakristo wa tabia ya mwilini. Lazima tuyafahamu mambo haya ili kwamba tuweze kuelewa na kujua tunasimama wapi. Tunasimama wapi? Tunasimama wapi? Maana Yesu anapokuja mara ya pili anatakiwa akute kanisa lake likiwa limejiandaa. Anatakiwa akute kanisa lake likiwa limejiandaa kwa ajili ya kumlaki na katika ujio wake mara ya pili. Sasa kuna fungu naliangalia hapa, nasema watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbinguni, na hiyo ni kweli. Watoza ushuru wengi na makahaba watatangulia mbinguni hao watu ambao ni Wakristo wa tabia ya mwilini. Hii ni hatari sana ndugu msikilizaji, ni hatari sana. Katika kitabu cha Mathayo 21:31 ni maneno ambayo nilipokuwa nikiyatafakari yanatetemesha sana. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, Amini nawaambia watoza ushuru. Anasema amini nawaambia watoza ushuru na makahaba wanawatangulia mbele yenu katika kuingia katika ufalme wa Mungu. Jesus says unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you. Kwa hivyo anasema kwamba wanaenda katika ufalme wa mbinguni, wanawatangulia ninyi. Watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbinguni, alafu watu wa dini, Wakristo wa tabia ya mwilini, Wakristo ambao wana mfano wa utauwa wanashindwa kwa sababu walikuwa na Ukristo ambao haujajikita katika niseme haujajikita katika kuwa na muunganiko halisi na Kristo. Maana yake muunganiko ni zero, yaani asilimia kidogo sana ya muunganiko wao na Kristo. Kwa hiyo chanzo cha tatizo letu ni ukosefu wa muunganiko na Yesu Kristo. Katika Yohana 15 aya ya kwanza hadi aya ya 5, na kutegemea sana uwezo wa kibinadamu. Kwa nini tutegemee sana uwezo wa kibinadamu? Sasa hawa Wakristo tabia ya mwilini wanategemea sana uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba tunatakiwa kuwa na mpango mkakati kwa ajili ya kuondokana na huu Ukristo wa tabia ya mwilini, huu Ukristo wa tabia ya mwilini. Kwa hivyo kazi muhimu ni kutafuta suluhisho madhubuti na mbinu bora majukumu ndani ya kanisa kwa ajili ya kuleta Ukristo wa tabia ya rohoni kuliko Ukristo huu wa tabia ya mwilini ambao una mfano wa utauwa lakini ukiwa na lengo la kukana nguvu za Mungu. Ndio maana kusoma kitabu cha Ellen G. White Manuscript Release, no, Manuscript ya 148 ya mwaka 1897 ukurasa wa 148 anasema hivi: kuzaliwa upya ni uzoefu wa nadra sana katika zama hizi za ulimwengu. Yaani kuzaliwa upya, kuwa mtu mpya katika Kristo, anasema ni nadra, ni uzoefu wa nadra sana katika zama hizi za ulimwengu. Hii ndiyo sababu kuna mkanganyiko mwingi makanisani. Wengi wengi sana ambao wanalitaja jina la Kristo hawajatakaswa. Umeona hii tatizo? Wengi sana wanaojiita ni kwa jina la Kristo hawajatakaswa na si watakatifu. Wamebatizwa lakini walizikwa wakiwa hai. Ubinafsi haukufa, na kwa hiyo hawakuinuka katika upya na uzima katika Kristo. Kwa hivyo tuna Ukristo ambao waliopo katika dini hizo ni Wakristo ambao hawana uzoefu wa kuzaliwa upya. Hawana uzoefu wa kuzaliwa upya. Kwa hivyo lazima wawe na uzoefu wa kuzaliwa upya, ndipo sasa waende waambie ulimwengu kwamba hakika nimemwona Yesu. Utaendaje useme kwamba umemwona Kristo akifanya makubwa kwako wakati Ukristo, wakati wewe mwenyewe tabia zako hazijaendana na Kristo? Kwa hivyo lazima tujue kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya ili kuonyesha ulimwengu kwamba je, Ukristo tulio nao umetubadilishaje? Tunapaswa kuwa na uzoefu mpya katika Ukristo tulio nao. Lakini pia ndugu msikilizaji na mtazamaji, nilikuwa pia nasoma hapa kitabu cha Desire of Ages, na chenyewe maneno yake yakawa yamenisisimisha kweli, nikatamani sasa niyasome katika public, watu tuelewe wote kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kuondokana na Ukristo wa tabia ya mwilini, Ukristo ambao hautaki kukubali kafara, hautaki kukubali kafara ya mbinguni, tiba ya dhambi. Unataka tu waendelee kutenda dhambi, waendelee kutubu, lakini hawataki tiba. Sasa mtu unampelekea dawa, hataki anani? Yeye anataka aendelee Aendelee kabisa kuumwa alafu aombe msamaha eti Mungu amsamehe. Inasikitisha sana ndugu msikilizaji. Hebu tusome katika hii Desire of Ages, yani Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 671 pala ya 4. Anasema hivi: kuhubiri neno hakutakuwa na maana yeyote bila kuwepo wakati wote kwa Roho Mtakatifu na bila msaada wake. Ni pale tu ambapo ukweli utaingizwa ndani ya moyo na roho ndipo utakapogusa nia na kubadilisha maisha. Mtu anaweza kuwasilisha barua ya neno la Mungu, anaweza kufafanua amri na ahadi zake zote, lakini isipokuwa Roho Mtakatifu ameweka kweli moyoni, hakuna nafsi itakayoanguka juu ya mwamba na kuvunjika. Hakuna kiwango chochote cha elimu, hakuna mali iwe kubwa kiasi gani inayoweza kufanya mwale umoja wa mwanga pasipo ushirika wa Roho wa Mungu. Sasa Ukristo tabia ya mwilini, madhara yake ni haya: wanahubiri sawa, kwani makanisa ya leo hayahubiri, yanahubiri na tena yanamhubiri huyu Kristo, lakini walishawahi kuacha dhambi, walishawahi kushinda dhambi. Kwa hiyo athari za huu Ukristo tabia ya mwilini ni Ukristo ambao Roho Mtakatifu hafanyi kazi katika mahubiri. Kinachofanya kazi, unakuta kinachofanya kazi ya kuvuta wale watu ni spika kubwa, vyombo vikubwa vya hali vya bei kubwa, fedha, wengine wanaitwa kwa vyakula, vyakula vinaandaliwa, watu wanakaribishwa. Kwa hiyo unakuta vinavyosisimua watu ni vile vyakula, vinavyosisimua watu ni zile fedha, vinavyosisimua watu ni vile vyombo vikubwa vya kwenye mkutano. Vinavyosisimua watu unakuta ni vile vinimacho tu. Lakini sasa ile hali ya Ukristo wa kweli, ile hali kama iliyokuwa kwa Kristo ya kuvuta watu, hata kwa maneno watu wakawa wanaguswa, hata kwa maneno watu wakawa wanaponywa, unakuta ni kidogo sana, kwa sababu chanzo kikubwa ama kisa kikubwa ni huu Ukristo wa tabia ya mwilini. Kwa hiyo maisha yetu pamoja na Roho wa Kristo yatakuza kwa kiasi kikubwa matengenezo ya katika nyanja zote, iwe ni matengenezo ya afya, iwe ni matengenezo katika mavazi, iwe ni matengenezo katika elimu, matengenezo katika kila kitu, katika kila kitu. Hapo tutashuhudia Mungu akifanya kazi kubwa katika kanisa lake pale ambapo huu Ukristo wa tabia ya mwilini utakapojua kwamba upo katika kundi la Ukristo wa tabia ya mwilini, lazima itakubidi sasa uanze mkakati wa kuachana nao, uanze mkakati wa kuachana nao. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kulifahamu jambo hili, kila mtu anapaswa kulifahamu jambo hili ya kwamba ili tuondokane na hii hali, lazima tukubali kufanywa imara kwa nguvu na kwa kazi ya Roho wa Kristo katika utu wa ndani. Lazima utu wa ndani ukubali kubadilisha tabia zetu. Yaani Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu aweze kutubadilisha tuwe wa Kristo ambao ni wa kweli. Katika kitabu cha Waefeso 3:16 hadi 21 anasema, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kwa hivyo kuondokana na Ukristo huu wa tabia ya mwilini inawezekana. Inawezekana kabisa kuondoka kwenye huu Ukristo wa roho Ukristo wa tabia ya mwilini. Maana ili tuingie mbinguni ni lazima tuendelee kujitakasa na kuondokana na huu Ukristo wa tabia ya mwilini. Sasa Mungu anaweza kumsaidia mtu pale ambapo anakuwa ameona tatizo lake, ameona, amegundua kwamba shida yangu iko wapi ama tatizo langu liko wapi, alafu akaenda yeye mwenyewe akajitupa kwa Kristo. Anasema Mungu yuko tayari kumsaidia mtu kama huyo. Kitu tuangalie katika kitabu hiki cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Vielelezo anasema ni katika ukurasa wa 99, ni kurasa za Kiswahili, katika Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo anasema hivi: yapo mambo muhimu yapasayo kutekelezwa ili ahadi za Mungu zipate kutimizwa. Wengi wanapojipotezea wenyewe hali ya kukubalika kwa Baba, yatupasa kujichunguza kwa undani kitendo cha imani ambacho kwacho tunamfikia Mungu. Iwapo hatutii, ni kama tunamletea Bwana hati ya hundi ya malipo yetu, ambapo hatukutimiza masharti yafanyayo hundi ilipwe. Sasa anaendelea kusema hivi, katika ukurasa wa 111 anasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Na yani shida ni kwamba ni dhambi. Ndio maana unakuta Ukristo kidogo, udunia kidogo. Sasa hapa katika ushauri katika kitabu hiki cha Vielelezo anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhaifu wote. Bwana anasema ungama uovu wako tu, ya kwamba umemuasi Bwana Mungu wako, nami nitakunyunyiza maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 aya ya 9, Yeremia 3 aya ya 13, Ezekieli 36 aya ya 25. Anasema bali yatupasa tujitambue. Mtumishi wa Mungu, jitambue. Ukristo wa tabia ya mwilini, unahubiri uungu, sijui unahubiri nini, lakini lazima hicho unachokihubiri, lazima hichi unachokihubiri kinibadilishe. Sasa huu Ukristo wa tabia ya mwilini hautaki kubadilika. Wenyewe una kazi ya kuonyesha kwamba nimeongoka, lakini kumbe bado muhusika anakuta hajaongoka. Ndugu msikilizaji, anasema hivi, yatupasa tujitambue, ujuzi ambao utatufanya tujidhiri kabla ya kupata msamaha na amani. Kama ya kupata msamaha, kama kupata msamaha na amani. Wenye afya hawahitaji tabibu. Yatupasa tuelewe wazi hali yetu, ama sivyo hatuwezi kuelewa haja yetu ya msaada wa Kristo. Lazima uielewe hali yako.
Unaenda wapi? Ninaenda wapi? Na huu Ukristo utanifikisha wapi? Ukielewa hali yako, basi utajiziri. Utakimbilia kwa Kristo ili upate msaada. Lakini usipoielewa hali yako, utabaki unaamini kwamba uko salama. Kumbe hauko salama, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Yatupasa tuelewe hatari yetu. Inakupasa ujue hatari ya kuwa na Ukristo wa tabia ya mwilini. Hiyo ni hatari yako. Niione hatari yangu, uione hatari yako, ili tuweze kukimbia kimbilio. Unakimbilia kwa Kristo. Yatupasa tujisikie maumivu ya mapigo yetu, ama sivyo hatutapata kuponywa. Lakini shida ya Ukristo tabia ya mwilini, una tabia ya kusema nimejitajirisha, sina haja ya kitu. Asema Bwana anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe ni umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi, na kupa shauri ununue. Hakuna mtu binafsi anayeweza kuelewa makosa yake. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha. Nani anayeweza kujua? Ukisoma kitabu cha Yeremia 17 fungu la 9, ni nani anayeweza kujua huu moyo unayekuwa mdanganyifu? Moyo watu una moyo unawadanganya. Ni kwa njia moja pekee ambapo ujuzi wa kweli wa nafsi unaweza kupatikana. Anasema yatupasa tumtazame Yesu, na anasema tutakapomtazama Yesu, kutomfahamu ndicho chanzo cha kuinuka kwa watu katika kiburi na yaani watu kutokumfahamu Kristo, kutokufahamu kafara yake ndicho chanzo cha Ukristo wa tabia ya mwilini. Ni chanzo cha kuwa na Ukristo wa tabia ya mwilini. Ni kwa anasema ni kwa njia moja pekee ambapo ujuzi wa kweli wa nafsi unaweza kupatikana. Yatupasa tumtazame Yesu. Kutokumfahamu ndicho chanzo cha kuinuka kwa watu katika kiburi na ubinafsi. Tunapoangalia usafi wake na ukamilifu, ndipo tutaona unyonge, umaskini na dosari zetu zilivyo. Tutajiona kuwa tumepotea na hatuna tumaini. Tumejivika mavazi yake ya binafsi kama mwenye dhambi mwingine yeyote. Tutaona kuwa iwapo tutaokolewa, haitakuwa kwa ajili ya wema wetu, bali kwa ajili ya neema ya milele ya Kristo. Hakuna vitendo vya nje. Yaani tusitegemee vitendo vya nje ambavyo tunavifanya ati viweze kuchukua mahali pa imani kamili na kujikana nafsi kamilifu. Wewe kama ni Mkristo tabia ya mwilini utajulikana tu, lakini hakuna mtu anayeweza mwenyewe kutoa kabisa nafsi ndani yake. Hivyo yatupasa tumkaribie Kristo peke yake aifanye kazi hiyo. Ndipo lugha ya Roho itakuwa, Bwana, twaa moyo wangu, utunze katika usafi, kwani mimi siwezi kufanya hivyo. Niokoe. Utamwambia Mungu akuokoe. Licha ya matakwa yangu, udhaifu wangu na nafsi yangu iliyo kinyume cha Kristo, niumbe, nifinyange, niunde kwa aina safi na hali takatifu, ambapo mitiririko ya wingi wa upendo wako inaweza kupitia roho yangu. Tunapozidi kumkaribia Yesu, ndivyo tunavyozidi kuona wazi utakatifu wa tabia yake na kuzidi kuona wingi wa dhambi zetu, na tutashindwa kujikweza. Wale ambao mbingu inawaona watakatifu ndio wa mwisho kujitangaza wema wao. Mtume Petro alikuwa mhudumu mwaminifu wa Kristo na akatunukiwa nuru ya mbinguni na uweza.
Alichukua sehemu kubwa katika kujenga kanisa la Kristo, lakini Petro hakusahau matukio makuu ya kule kudhiriwa kwake. Dhambi yake ilisamehewa, lakini alielewa kuwa kwa ule udhaifu wa tabia uliosababisha kuanguka kwake, ni neema ya Kristo tu inayoweza kuokoa. Hakuna chochote ndani yake cha kujisifia. Utakapoendelea kuwa na maendeleo mazuri na muungano mzuri na Kristo, ndivyo muunganiko wako utazidi kuwa wa kina. Ndipo muunganiko wako utazidi kuwa wa kina. Na sasa utakapozidi kuwa wa kina, ndivyo utaona kwamba ni kwa namna gani Kristo anatenda kazi ndani yako. Na huu Kristo tabia ya mwilini hauna faida yoyote, hauna faida yoyote. Hauna faida yoyote, kwa sababu faida yake wewe utajiona kwamba unafaa, utapewa uongozi ndani ya kanisa, utapewa kila kitu, lakini matokeo yake ni kukosa uzima wa milele. Matokeo yake ni kukosa uzima wa milele. Ni kukosa uzima wa milele. Ndipo tunashuhudia mipango mengi ndani ya kanisa, lakini yasiyokuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Matokeo yake ni kwamba sasa watu wanabaki walishakufa kiroho, japo wanasema wako hai. Watu wanasema wako hai, kumbe walishakufa kiroho. Kumbe walishakufa kiroho zamani. Tamani nimalizie somo hili kwa kusoma maneno haya katika kitabu cha Luka 11:9 hadi 13. Nitamalizia kwa haya maneno nikiwa nawaamsha wale ambao wana Ukristo wa tabia mwilini, nikiwa tunaamshana kwamba tuondokane na Ukristo tabia ya mwilini. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yeye atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Maana yake watapewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, Mungu akusaidie, Mungu atusaidie wote, tuzidi kuombeana, tuondokane na huu Ukristo wa tabia ya mwilini, Ukristo ambao Roho wa Mungu afanye kazi ndani yetu. Lakini Roho wa Kristo akiwa ndani yetu, miili yetu katika habari ya dhambi itakufa, lakini katika habari ya kutenda mambo ya Mungu itakuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Kama nilivyokudokeza kwa habari ya athari za Ukristo tabia ya mwilini, nafikiri umejaribu kuona ni kwa namna gani Ukristo tabia ya mwilini ulivyo na madhara kabisa katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo jambo la msingi tunapaswa kupambana kuondokana na Ukristo wa namna hiyo. Si msemaji mimi, si msikilizaji wewe, tuombe Mungu atusaidie tuondokane na Ukristo wa namna hiyo. Na muinua Kristo ndiye atakuwa msaada wetu. Hebu tumtazame yeye, tutapata nguvu. Tumtazame yeye, tutapata uwezo wa kuweza kushinda dhambi. Yaani dhambi inaweza kupingwa na kushindwa kwa uwezo wa nafsi ya tatu ya uungu, Roho wa Kristo. Akikaa ndani yetu, tutafanya kazi vizuri sana katika viwango vya juu. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike. Karibu tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa somo hili na tunaomba itubadilishe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze Vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu.
Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.